Mambo vipi wapenzi watazamaji wangu, karibuni tena kwa channel yangu, naitwa Witness. Nimekutana na hii video moja mtandaoni nikaona pia ni mimi ni share na watu wangu. Huyu binti ni Mnigeria ambaye anaishi Canada na ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anajisikia vibaya sana, anajisikia upweke, amekumbuka maisha yake na familia yake nyumbani, anaumia muda wote na anahisi kama tu ana exist haishi. Moja ya ukweli mgumu ambao utakutana nao ughaibuni ni huu. Maisha ya ughaibuni of course wana kila kitu, wana system nzuri, lakini kuna muda utajisikia very very lonely. Hata miaka ya mwanzoni utajisikia upweke wa hali ya juu ambao hujawahi kujisikia. Kuna marafiki, ni kazi sana kutengeneza marafiki huku. Maisha yako unaanza upya kuanzia kwenye elimu, kwenye lugha, umeona kila kitu unakuwa umeanza upya, unaanza kuchukua baby step, na hiyo inaweza ikawa frustrating. Kama ulikuwa banki Tanzania, banka, kama ulikuwa una kazi nzuri Tanzania, ukija huku unaanza from scratch. Na huku ni kazi, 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 kazi muda wote. Kwa hiyo inaweza ikawa frustrating. Mimi mwenyewe nisikudanganye, nimelia sana many times, many, many times. Lakini unakuta unajipa matumaini na kuongea na watu kwamba it gets better, labda after 5 years, after 6 years. Kwa hiyo nataka niwa encourage kila mtu ambaye anapanga kuja ughaibuni, is not easy, jiandae kisaikolojia ili usije ukapata mshtuko mkubwa, utakuwa lonely lakini life will get better. Yeah, na pia nawashauri watu wote ambao mmelocate ughaibuni, tafuta community kama ya kwako, hang out kwa watu kama foreigners. Hapo unaweza kupata marafiki na unaweza kupata support. Yaani utapata mtu ambaye ukimwambia niko lonely, niko depressed, niko na stress, atakuelewa. They can relate to you. Nimesoma comments nyingi, watu ambao wameishi ughaibuni they could relate with her, lakini watu ambao hawajaishi ughaibuni wanasema si upaki tu mabegi yako urudi. Kuna muda una stuck, unalia tu, huwezi kurudi, umeona, lakini tu unaumia na hutamani kukaa hapo. Mimi binafsi nimeishi huku sina muda mrefu, lakini ninaweza nikamwelewa. Kwa hiyo yeah, I hope you utaangalia hii video na utashare na marafiki zako, na pia niambie experience yako hapo kwenye comment section. Bye, see you on the next video.
Tell you about moving to Canada is I feel so lonely. And I feel like I live with someone I can't have a conversation with, and I'm trying to cry and I even have to be silent about it 'cause you just lose out on so many things. Your life, you just leave it behind. Your friends, and I'm so hurt and my heart hurts. You have to work all the time. I have school. I'm so sad. I'm hurting so much. I don't have any friends. People don't tell you about moving to Canada is I feel so lonely. And I feel like I live with someone I can't have a conversation with, and I'm trying to cry and I even have to be silent about it 'cause you just lose out on so many things. Your life, you just leave it behind.